Na msiba mwana.
Asante, pole na wewe.
Asante. Tofauti na kazi, ulikuwa unakaribiana na
RGUY alikuwa rafiki kwa sababu tumekuwa naye kwa muda mrefu tu pale Times FM. Kwa hiyo alikuwa mmoja kati ya marafiki zangu wazuri tu, yani mshikaji fulani hivi, mtu fulani hivi mcheshi, yeah. Hivyo.
Okay, fine. Media na wasanii ni vitu viwili ambavyo viko pamoja sana. Na kwenye msiba leo wa RGUY tunaona wasanii wachache sana wamefika kwenye msiba. Lakini pia DJs na wasanii wa Bongo Flava na wasanii wote kwa ujumla ni watu ambao wako karibu, kwa sababu DJs wanasupport muziki, wana vitu kama hivyo. Lakini hatujaona msanii wa Bongo Flava, tumeona wachache sana, kama sio wawili watatu. Unahisi ni kwa nini?
Siwezi kujua ni kwa nini, kwa sababu kuzika pia bwana ni wanasema ibada, ni sadaka. Kwa hiyo mtu mwingine labda huwezi kuwalazimisha mtu. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema kwa nini hawajafika, ni mtu mwenyewe kuguswa na msiba. Kwa hiyo sijui kwa sababu gani, siwezi kusema.
Kwamba unaweza umesema majukumu yamewabana sana.
Sijui, pengine inaweza kawa moja ya sababu, sijui. Sijui yani kwa kweli, au pengine labda ukaribu labda wa RGUY labda na watu wengine, sijui. Sijui yani ni siri ndugu yetu amelala.
Basi sawa, una nini la kuambia wasanii ambao hawaonekani sana kwenye vitu kama hivi hapa pamoja?
Basi sio mbaya tukajitokeza ili tuweze kumsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho.
Pia sisi tujifunze kwamba duniani tunapita. Umeelewa? Mimi nimefika hapa mpaka saizi sijamuona msanii yoyote, na wasanii kibao wamesaidiwa na DJ RGUY. So ni kitu ambacho cha kujifunza pia kwa wasanii. Sehemu kama hizo wanaenda misiba ambayo ndo kama hivyo, nakuta Instagram nyingi, makamera kibao ndo wanapenda, sio poa. Huyu ni mwanetu ambaye ametusaidia vitu vingi, mimi mwenyewe kanisaidia, na ndo maana gari yangu iliharibika nini nini, lakini nimefanya option zote mpaka nimefika kumuaga mwanangu, au sio? Lakini sioni wale wasanii ambao walikuwa na urafiki na DJ RGUY, sioni, yani unajua zile ina pain. Yani ina pain sana, kwa sababu ingekuwa ni msiba fulani labda makamera kibao, sijui leaders wapi ungewaona. So ni kitu ambacho mimi sijakipenda, kimenipenda ndio maana nimekiongelea, lakini inabidi kujifunza, ni kujifunza kwa sababu we mulika hata kamera hapo unamuona msanii gani. Angalia mwenyewe, yani mulika. Mimi siongei kitu ambacho sana sana yule pale Meda nani, sawa. Lakini wapo wengi ambao wamesaidiwa na RGUY, wengi mimi nawajua, umeelewa? Lakini siwaoni. Mulika tu kamera mwenyewe, you can see, yani sio upendo kabisa ule ambao tunauzungumzia kila siku, tuwe na upendo, tuwe na ushikamano. Sasa kama unashindwa kuja kumsindikiza mtu kwenye hatua ya mwisho kama hivi, ambaye ni yani haichukui hata siku yako nzima, ni muda kadhaa tu kuja kumwakilisha mtu, kumuombea Mungu ampokee salama, apumzike makazi mema, unashindwa kweli? Sio poa, sio binadamu.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.